Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na saa chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema mkataba wa usitishwaji vita kati ya Israeli na kundi la Hamas utapatikana hivi karibuni, Qatar iliyo miongoni mwa wapatanishi imeashiria kuwa mambo bado magumu. Magereza ya Kongo yageuka chimbuko la itikadi kali. Rais Ruto atoa hotuba bila kugusia maandamano ya Sabasaba. Mtoto aliyeibiwa apatikana baada ya miaka 48. Israeli inapanga kuwapeleka Wagaza wote katika eneo moja la Rafa. Ofisi ya Umoja wa Mataifa yataka uchunguzi wa mauaji ya waandamanaji nchini Kenya. Na idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko Marekani yavuka 100. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari Afrika leo jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Saa chache baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kusema mkataba wa usitishwaji vita kati ya Israeli na kundi la Hamas utapatikana hivi karibuni, Qatar iliyo miongoni mwa wapatanishi imeashiria kuwa mambo bado magumu. Hilo limedhihirika zaidi baada ya waziri mmoja wa Israeli kumtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwarudisha nyumbani wawakilishi wanaohudhuria mazungumzo ya kusitisha vita huko mjini Doha. Ukosefu wa mafunzo kwa maafisa wa magereza ungali mdogo na kuwachanganya wafungwa vyatajwa kuwa chanzo cha hali iliyo mbaya katika magereza ya Kongo. Ripoti kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinasema imani ya itikadi kali hasa za kidini zinasambaa kwa kasi kwenye magereza nchini humo. Wafungwa waliokuwa wapiganaji wa makundi ya itikadi kali kama ADF wanachanganywa na wafungwa waliotoroka uraia na wanageuza magereza kuwa uwanja wa kusambaza fikra za kutenda ukatili. Rais William Ruto wa Kenya ametoa hotuba bila kugusia maandamano ya Sabasaba. Zaidi ya watu 10 wameuawa siku ya Jumatatu, lakini kiongozi huyo hakusema chochote alipozungumza hadharani kwa mara ya kwanza. Katika hali isiyotarajiwa, Rais William Ruto wa Kenya leo Jumanne ametoa hotuba ya kwanza hadharani bila kuzungumzia chochote kuhusu maandamano yaliyotikisa nchi hiyo siku ya Jumatatu na ambayo yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 10. Alikuwa amewakaribisha ikulu ya Nairobi katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon, pamoja na rais wa Senegal Macky Sall, kwenye hotuba yake hakuguzia kabisa vurumai iliyoikumba nchi hiyo. Mwanaume ambaye alichukuliwa kwa nguvu kutoka kwa mama yake akiwa mtoto mchanga wakati wa utawala wa kijeshi wa Argentina na kulelewa na watu asiowajua ametambuliwa baada ya miaka 48 kutokana na kipimo cha DNA. Dada wa mwanaume huyo, Adriana Bates, ambaye amekuwa akimtafuta kaka yake alimpoteza kwa miongo kadhaa, alikuwa amezungumza na kaka yake kwa mara ya kwanza wiki iliyopita. Metz aliweza kumpata kaka yake kwa usaidizi wa kikundi cha kampeni cha Grandmothers of the Plaza de Mayo ambacho kwa muda mrefu kinawaunganisha na familia zao watoto waliokadiriwa kufikia 500 walioibiwa na utawala wa kijeshi. Kaka yake Bi Metz, ambaye utambulisho wake haujafichuliwa hadharani, ndiye mtoto wa 140 ambaye kundi hilo limempata. Katika mkutano wa wanahabari, mwanzilishi wa Grandmothers wa Plaza de Mayo Estela de Carlotto alisoma taarifa huku wafanyakazi wa kikundi hicho wakipiga makofi kushangilia. Wazazi wa mwanaume huyo walikuwa wanaharakati wa kisiasa huko Bahia Blanca katika kijiji la Buenos Aires Province, baba yake akiitwa Raul Metza na mama yake ni Graciela Romero. Muda mfupi baada ya kunyakua mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi mnamo Machi mwaka 1976, utawala wa kijeshi ulijaribu kukomeza upinzani wowote kwa utawala wake kwa kuwakusanya wakosoaji. Maelfu yalitekwa na kuzuiliwa katika vituo vya siri, wengi waliteswa. Mashirika ya haki za binadamu yanakadiria kuwa takribani watu 30,000 waliuawa au kutoweka kati ya mwaka 1976 na mwisho wa utawala wa kijeshi mwaka 1983. Walionusurika walifahamisha Grandmothers of Plaza de Mayo kwamba Graciela Romero alijifungua mtoto wa kiume tarehe 17 Aprili mwaka 1977 akiwa kifungoni katika kizuizi cha siri kinachojulikana kama La Escuelita. Wafungwa wenzao wanasema kuwa Romero na Metz waliteswa kimwili na kisaikolojia wakiwa kifungoni kabla ya kutoweka. Wawili hao waliorodheshwa kama waliotoweka na wanaohofiwa kuwa miongoni mwa wanaharakati wengi wa mrengo wa kushoto waliouawa na utawala wa kijeshi. Binti yao Adriana mwenye umri wa mwaka mmoja alitunzwa kwanza na majirani na kisha walimkabidhi mtoto huyo mchanga kwa babu na bibi yake. Grandmothers of Plaza de Mayo wanasema walipewa taarifa juu ya mwanamume huyo na mtu wasiyemjua, kisha kwa kushirikiana na tume ya vitambulisho vya kitaifa CONADI, chombo rasmi kinachoundwa kutafuta watoto waliotekwa nyara na jeshi, walimwendea mwanamume huyo mnamo Aprili na kumpa kipimo cha DNA. Alikubali kufanya vipimo na Ijumaa CONADI ilimweleza kwamba yeye ndiye mtoto aliyenyakuliwa kutoka kwa Graciela Romero mwaka 1977. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Waziri wa ulinzi wa Israeli anasema amewaagiza wanajeshi wake kuandaa mpango wa kuwahamisha Wapalestina wote walioko Gaza na kuwapeleka katika kambi iliyoko kusini mwa eneo hilo, nasema ripoti ya vyombo vya habari vya Israel. Israel Katz aliwafahamisha waandishi wa habari siku ya Jumatatu kuwa Anataka kuanzisha eneo la kibinadamu kwenye magofu ya mji wa Rafah ili kuwahifadhi wa Palestina wapatao 600,000 na kisha wakazi wote wa milioni 2.1. Anasema lengo la kuwaagiza watu katika mji huo baada ya kuhakiki kwa usalama ili kuhakikisha wapiganaji wa Hamas hawaingii na kuhatarisha maisha, hawataruhusiwa kuondoka ikiwa ni hali itaruhusu. Aliongeza, ujenzi utaanza wakati wa usitishwaji wa mapigano wa siku 60 ambao Israel na Hamas wanajaribu kujadiliana. Moja kwa moja tunaenda kupokea taarifa za habari, ripoti kutoka kwenye maeneo tofauti duniani kupitia washirika wetu, ambapo Katari imeonya kuwa bado ni mapema kutarajia makubaliano ya haraka kati ya Israel na Hamas.
Ya Qatar Majid Al Ansari amesema mazungumzo ya sasa kati ya wajumbe wa Israeli na Hamas yamejikita kwenye mfumo wa makubaliano ya Gaza, lakini amesisitiza kuwa itachukua muda kabla ya kupatikana kwa mwafaka na kuongeza kuwa kuna mazingira chanya kwa pande zote mbili.
What is happening right now is that both
Kilichopo hivi sasa ni kwamba ujumbe wa pande zote mbili uko Doha na tunazungumza nao kila mmoja kivyake kuhusu mfumo wa mazungumzo. Kwa hiyo mazungumzo bado hayajaanza rasmi, lakini tunazungumza na pande zote kuhusu mfumo huo na tunatumaini kuwa tutaweza kuweka msingi ambao utasaidia sana kufanikisha mazungumzo na kuyafanya yachukue muda mfupi kuliko ingekuwa vinginevyo.
than it would otherwise.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imeelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la vifo na majeruhi karibu na vituo vya kugawa misaada Gaza. Hospitali yake ya muda imepokea zaidi ya miili 200 na kuwahudumia majeruhi 2200 tangu vituo hivyo vipya vianzishwe mwishoni mwa Mei. ICRC inasema mfumo wa afya wa Gaza unakaribia kusambaratika kabisa. Wakati hayo yakijiri, waziri wa usalama wa taifa wa Israeli mwenye msimamo mkali Itamar Ben-Gvir amemtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuondoa ujumbe wa Israeli katika mazungumzo ya Doha, akidai kuwa mazungumzo hayo ni hatari na badala yake anapendekeza kuishinikiza kijeshi Gaza, kuhamasisha Wapalestina kuhama na kuanzisha makazi ya Kiyahudi. Msimamo wake umekosolewa na baadhi ya viongozi wa kimataifa wanaoamini majadiliano ndio njia bora ya kumaliza umwagaji damu. Ziara ya Netanyahu mjini Washington ni ya tatu tangu kurejea kwa Trump madarakani. Wakiwa ikulu ya White House, Trump amesema Hamas ina nia kufikia makubaliano ya kusitisha vita na kwamba mazungumzo hayo yanaendelea vizuri. Netanyahu hata hivyo amesisitiza kuwa Israeli haitakubali kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina na itaendelea kuwa na udhibiti wa kiusalama ndani ya Gaza. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza, watu 57,523, wengi wao wakiwa raia, wameuawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israeli. Na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya asilimia 80 ya ukanda wa Gaza hivi sasa iko chini ya amri ya kijeshi au amri za kuhama.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza, ambapo tunazidi kuletea taarifa ya habari, ambapo hivi sasa tunaungana na washirika wetu ambao wanatuletea habari hizo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed El Ansari, amesema mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yanaendelea mjini Doha, lakini kwa sasa kile kinachofanyika ni majadiliano ya awali kuhusu mfumo wa mazungumzo na si mazungumzo rasmi kati ya pande hizo.
Katika tukio la hadhi ya kimataifa lililofanyika katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alikutana na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon pamoja na aliyekuwa rais wa Senegal Macky Sall katika uzinduzi wa makao makuu mapya ya kituo cha kimataifa cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya hali tete iliyoikumba nchi siku ya Jumatatu, Rais Ruto hakuonesha dalili yoyote ya kuguswa na maelfu ya raia waliokuwa mitaani wakilalamikia gharama ya juu ya maisha, ukandamizaji wa polisi na kupuuza kwa sauti ya umma. Wakati taifa likiwa bado linaomboleza vifo na majeruhi vilivyotokea miongoni mwa waandamanaji, hotuba ya rais haikutaja tukio hilo la jana. Badala yake, rais Alielekeza nguvu zake kwenye mazungumzo ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
The setting up of the global
Kuanzishwa kwa makao makuu mapya ya kituo cha kimataifa cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi jijini Nairobi ni ishara muhimu kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanastahili kupewa uzito kote ulimwenguni.
It is for the global north.
Licha ya uzito wa ajenda ya mazingira, ukimya wa rais kuhusu yaliyotokea jana umetafsiriwa na baadhi ya wachambuzi wa siasa kama dhihirisho la kupuuza kilio cha wananchi walioteswa na vyombo vya dola. Taarifa rasmi kutoka kwa huduma ya kitaifa ya polisi ilithibitisha vifo vya watu 11, kukamatwa kwa zaidi ya watu 500 na kujeruhiwa kwa raia na maafisa usalama katika makabiliano makali yaliyoambatana na uporaji na uharibifu wa mali. Chekai Musa ni mchambuzi wa masuala ya siasa.
Suala kuu ambalo linafanya Mheshimiwa Rais kutoshughulikia masuala ambayo yanasemwa na vijana, yule ambaye anaongoza maandamano haya ni yule aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua. Kwa hivyo kila wakati tunakuwa na maandamano, yeye anaona mkono wa wanasiasa kutoka Mount Kenya.
Wakati hali bado ni tete na mito ya uwajibikaji ikiongezeka, bado haijajulikana ni lini Rais Ruto atatoa kauli rasmi kuhusu hali ya usalama nchini, vifo vya raia na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini Wakenya wanahisi vipi?
Katika ugeni kama huo, huenda ikawa kuna ratiba ambayo ilikuwa ishapangwa tayari, ikawa sasa hawezi akaingiza mambo mengine ambayo hayapo katika ratiba.
Nadhani ni ile hali ya kuficha ugonjwa, na wasemao walisema mficha ugonjwa kilio kitamuumbua.
Kwa sasa picha ya rais akisimama bega kwa bega na Ban Ki-moon na Macky Sall inasalia kuwa ya mwelekeo wa kidiplomasia, lakini yenye ukakasi mkubwa kwa wananchi waliopoteza wapendwa wao katika siku zilizopita.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo Rais William Ruto amejitokeza hadharani, lakini hajazungumzia masuala ambayo yameibuka ya hali ya maandamano hiyo jana, ambapo tunazidi kusonga mbele na habari hizo nazipokea kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, tukishirikiana na washirika wetu ambapo wako katika maeneo tofauti wanapotuletea taarifa hizo kutoka pembe zote duniani, ambapo wakati huu basi, iwapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii, ambapo moja kwa moja tunazidi kusonga mbele katika taarifa zetu ili uweze kuelewa yale ambayo yanajitokeza katika maeneo tofauti duniani. Mafuriko yaliyoanza tangu Ijumaa wiki iliyopita yanaendelea kusababisha vifo na athari kubwa huko Texas. Zaidi ya watu 100 wamefariki dunia huku bado kukiwa na hatari ya kutokea mafuriko.
Zingatiwa ni siku 4 tangu mafuriko yalipoanza kushuhudiwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha uharibifu mkubwa katika kaunti mbalimbali za jimbo la Texas. Mafuriko hayo yametajwa kuwa ni janga kubwa kwenye eneo hilo la kati mwa Marekani, huku wafanyikazi wa kampuni ya umeme pia wakihangaika kufanyia matengenezo na kuziweka tena sawa nguzo za umeme na nyaya zilizoharibiwa na mafuriko, wakati mto Guadalupe kwenye kaunti ya Kerr uliokuwa umefurika ukionekana kuanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Familia nyingi ziko katika majonzi makubwa kufuatia kupoteza wapendwa wao na mali zao kutokana na janga hilo la mafuriko. Christian Fell ni miongoni mwa wakazi wa Texas walionusurika, anasimulia kilichomwokoa kwenye mafuriko hayo.
So then I realized the window was broken, so I swam through the
Kwa hivyo nikagundua dirisha limevunjika. Sasa mimi nikaogelea kwa kupitia hapo dirishani na nikasimama pale juu ya kisanduku cha kusoma mita kwa muda wa masaa 3.
So then I realized the window was broken, so I swam through the window and I was standing on that meter box right there for the next 3 hours.
Kufikia jana Jumatatu, waokoaji waliokuwa wakizunguka kwenye mafuriko kwa kutumia viboti pia walikuwa wakiitafuta mili waliokufa karibu na eneo ambako kulikuwa na kambi ya wasichana watupu waliokuwa wamekusanyika kwa msimu wa joto. Watu 27 waliokuwa kwenye mkusanyiko huo na waangalizi wao wamekufa baada ya kusombwa na mafuriko.
Timu nyingine ya waokoaji imezungumzia juu ya kuokota vitu mbalimbali vya watoto kutoka kwenye makasha yaliyofukiwa chini ya tope.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika maeneo ya Texas, ambapo zidi kufuatilia taarifa yetu jue ni yapi ambayo yanajiri. Qatar imeonya kuwa bado ni mapema kutarajia makubaliano haraka kati ya Israel na Hamas licha ya matumaini yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump.
Pekee hali ilivyo katika gereza la Beni DRC, ushuhuda
Ambapo katika magereza yale ya Beni katika taifa la DRC, ambapo Kongo anashuhudia kitisho cha kuenea kwa imani ya itikadi kali magerezani, hasa yale yanayopatikana katika maeneo yenye migogoro.
2 anasema alishuhudia wafungwa wenzake wakihamasishwa kuwa na itikadi kali na kwamba hiyo imekuwa kama desturi gerezani hapo. Gustave anasema watu hao huwahadaa wafungwa kwamba washirika wao wana mpango wa kuvamia gereza hilo na kuwaokoa wanachama wake pekee, jambo linalopelekea wafungwa hao kuwa na matumaini. Itakumbukwa kuwa mnamo Oktoba 20 mwaka 2020 gereza la Beni lilishambuliwa na mamlaka zilieleza kuwa angalau wafungwa 1300 walitoroka. Kundi la kigaidi la IS huko Afrika ya Kati lilidai kuhusika na tukio hilo. Kulingana na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, takriban watu 400 kutoka makundi kadhaa yenye silaha ikiwa ni pamoja na ADF, waasi wa AFC M23 na hata askari na polisi waliofanya uhalifu wanazuiliwa katika gereza hilo la Beni. Jean Tobi Okala ni afisa wa habari wa MONUSCO huko Beni, anaamini kwamba mchanganyiko huo ni kichocheo cha kueneza imani za itikadi kali.
Cette prison héberge une population hétérogène.
Gereza hili linawahifadhi watu mbalimbali.
Qui se situe en plus en plein cœur d'une zone marquée par les conflits armés.
Kuna raia, wanachama wa makundi yenye silaha, polisi na askari wa zamani. Pia iko katikati ya eneo lenye vita.
Cette mixité, ça peut pousser des gens à se radicaliser, ça peut pousser des gens à se radicaliser.
Mchanganyiko huu unapelekea watu kuwa na itikadi kali. Kwa hiyo baada ya kuondoka gerezani, watu hawa huwa hatari zaidi kuliko walipoingia.
Et donc, au sortir de la prison, ces gens deviennent encore plus dangereux que quand ils entraient en prison.
Kwa upande wake, mwandishi wa habari za uchunguzi Nicaise Kibel Oka ambaye ameripoti mno kuhusu kundi la kigaidi la ADF lenye mafungamano tangu mwaka 2017 na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS, anasema wanamgambo wa makundi yenye silaha hutumia fursa ya kuwahamasisha imani za itikadi kali wafungwa wa kiraia kutokana na hali ya mateso walionayo gerezani, wakijaribu kuwapa aina fulani ya faraja ya kihisia na kiroho, akisisitiza kwamba jambo hilo limekuwa tatizo kubwa kwa kuwa wafungwa huishi katika magereza hayo bila uangalizi wowote.
Surtout quand la famille vous abandonne, vous êtes à la merci de ceux qui peuvent vous donner à manger dans la prison.
Hasa pale familia yako inapokutelekeza, unakuwa chini ya himaya ya wale wanaoweza kukupa chakula gerezani, na kwa hakika wanaanza kukuhubiria kuhusu itikadi kali za Uislamu, wakikuahidi pepo, na ndipo unajikuta unazidi kuwa na misimamo ya itikadi kali.
Et effectivement, on commence à prêcher le paradis là-bas. Alors, abandonne, vous êtes à la merci de ceux qui peuvent vous donner à manger dans la prison. Et effectivement, on commence à prêcher le paradis là-bas. Alors, on se radicalise davantage.
Maafisa wa magereza wameelezea kufahamu changamoto hiyo na wanajaribu kuzuia tishio hilo la kuenea kwa uhamasishaji wa itikadi kali kwa kuwapa mafunzo maafisa wa magereza. Katikati ya mwezi Juni mwaka huu, maafisa wa magereza ya Beni walipata mafunzo hayo hasa kuhusu upotoshaji na namna ya kuzuia kuenea kwa imani za itikadi kali magerezani.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza kutokana na itikadi kali nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kunashuhudia kitisho cha kuenea kwa imani za itikadi kali magerezani, hasa yale yanayopatikana katika maeneo yenye migogoro. Na moja kwa moja tuelekee katika taifa la Kenya, ambapo ni maeneo ya Pokot Magharibi, katika eneo lile la bonde la Ufa katika taifa hilo, ambapo wanaume Wawili wameweza kukamatwa kutokana na hali ambayo inajitokeza kwamba wamekuwa wakiweza washika watoto wadogo na kuweza kula nyama yao.
Wacha tufungue barabara, sawa? Kisa ni waongereze.
Maandamano hayo yamepelekea kuibuka kwa sakata ya ajabu ambapo imegunduliwa kwamba washukiwa wamekuwa wakiwateka nyara watoto kabla ya kuwaua na kisha kula nyama yao. Washukiwa 13 wote kutoka jamii ya Wagisu wa Uganda wamekiri kufanya unyama huo na kwa sasa wanazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kitale.
Mtoto hayuko.
Walipotea 206 mwezi wa 11. Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Wakaniambia mama, mimi nataka nivae haraka niende Sunday school. Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii.
Wamekamatwa na statements zao ziko zinarekodiwa pale Kapenguria Police Station. Tunawapatia assurance ya kwamba hii kazi tuko tunafanya.
Washukiwa hao wameripotiwa kuwawinda wanafunzi wanaoenda au kutoka shule kwa kipindi kisichojulikana. Kamishna wa jimbo hilo Abdullahi Halifa ameagiza raia wote wa kigeni haswa kutoka mataifa manne ya Afrika Mashariki kufanyiwa uchunguzi kubaini uhalisia wao na sababu yao ya kuishi Pokot Magharibi.
The County Security Committee has directed to vet all aliens from Burundi, Rwanda, Congo and the community of Wagisu who have been all suspected to have been involved in this heinous crime of cannibalism.
Kamati ya usalama imeafikia kuwakagua raia wote wa kigeni kutoka mataifa ya Burundi, Rwanda, Kongo na jamii ya Wagisu kutoka Uganda wanaoshukiwa kuhusika na matukio hayo ili kujua sababu yao ya kuwa maeneo haya ya Kapenguria, Makutano na Bendera.
Know their intentions here in Kapenguria, Makutano and Bendera areas.
Visa vya binadamu kuwala binadamu wenzao vimezua wasiwasi mkubwa jimboni humo, wakati wananchi wakitaka kupewa washukiwa hao kwa kile walikitaja kama kuwahoji zaidi. Washukiwa hao watazuiliwa kwa siku 21 baada ya mahakama kukubali ombi hilo ili polisi wakamilishe uchunguzi wao. Mike.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza kutokea Kenya katika maeneo ya Kapenguria. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Yapo basi unaungana nasi, haujakosea, unasikiliza idhaa hii ya Kiswahili. Tumekuwa tukipokea ripoti kutoka katika maeneo tofauti ulimwenguni, ambapo tumewahusisha washirika wetu ambao ni wa kimataifa katika hatua hii kuona kwamba tunapokea taarifa kutoka katika pembe zote duniani. Matangazo haya yanakujia mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na kufollow ili kupata video nyingi na za kuvutia, mafundisho kabambe. Vile vile unaweza kupenda na vile vile kulike, ambapo unakuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kupokea yale yote ambayo tunakuandalia na kupakulia. Unaweza andika maoni yako, na iwapo ungependa tuweze kuwa na mada ambayo ungependa kwenye vipindi vyetu, basi unatuandikia kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yako. Ratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 8521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka kuangazia mawili matatu ambayo namna hiyo yameweza kunakiliwa nawe tu, ambapo namna hiyo Derika da Kimboy anasema nikiwa hapa Bukoba, Tanzania. Hongereni sana Radio Fortune Africa kwa kutupa habari motomoto. Asante Derek. Na ka moja Amri Maua Anasema nikiwa hapa Bukoba, Tanzania, hongera sana Radio Fortune Africa. Kamoja Amri Mawa anasema wa Uramba wa Tanzania, Mungu awalaze mahala pema waliofariki dunia kwenye mafuriko na waliofariki dunia kwenye maandamano nchini Kenya. Godfrey Mlengule Mwarabu ni mmoja ya watu wana maoni yako hayo. Asema haya, kuna mengine ukiandika basi niko na uhuru wa kutokusoma kwa sababu nikisoma mimi ndio nitakuwa basi hatiani. Haya, kwamba pale hivi Daudi Mlewa pale wa Palestina anapata tabu sana kwa ajili ya kukumbatia magaidi. Jaberi Masatu wa Arusha pale hivi, pamoja na mauaji ya kinyama dhidi ya Wapalestina, pia makazi Israel imedhoofisha sana Gaza katika nyanja mbalimbali. Kama ni uhaini, Netanyahu kufanya uhaini na kutisha, hili limefumbiwa macho na Trump pamoja na haki za binadamu. Victor John anasema Trump hupayuka. Yako ni maoni hayo, badala ya kufanya mazungumzo ya dhati faragani na makundi yanayozozana, yeye hutoa matangazo kila saa. Maoni yako John Victor pale v. Yohana Siga pale hivi wa Manyovu pale hivi Kigoma, Tanzania. Israel na Hamas kaini meza moja mazungumzo ili kuondoa tofauti zenu. Ibrahim Arob pale hivi ardhi anasema ya kwao, lakini bado wanauliwa kweli. Israeli na Marekani ndo mambo ni kama hayo ambayo Jane Celestine pale hivi sasa dunia itajalia ni wakati mnaua na kuharibu. Haya, mweneti pale hivi Ben Mash pale hivi tumechoka na story za hawa. Huko Kenya pia tuna mambo yetu madogo madogo, tupeni muda. Nishawapatia muda jamani. Kayuni Rashid anasema Dodoma pale hivi Tanzania unahitaji nguvu za viongozi pande zote kuwajibika Gaza kurejesha amani. Sema vile vile Isaiah Sambo mpenda amani. Rais Trump anapaswa kutotoa matamko mapema kabla ya mwelekeo wa mwafaka kufikiwa, kwani anakuwa kama anachochea mapigano. Maoni yako hayo Isaiah Sambo. Frederick Ndauka pale Israel wa Israel na Trump lao moja, wanatumia maandiko Biblia. Eneo la Israeli lilovamiwa na Waarabu, Waisraeli wakiwa utumwani Misri, hivyo kwenye eneo wamerudi, Waarabu wanatakiwa kuondoka. Ni hayo. Sema wanasongeza polepole shamba la kwao, ndio. Sema ukute walioingia jela walikutana na Waislamu kisha wakasilimu kwa Waislamu, ndio mnawaita itikadi kali kwa sababu ni Waislamu. Acheni kupotosha bwana. Watu wanatafsiri wa Afrika kutumia akili za ana maoni yake. Rafael Ngalanda pale hivyo Andunguti pale hivyo Mkalama pale Singida Tanzania. Serikali ya Kenya inapaswa kuwachukulia hatua ya kisheria wahusika wa vyombo vya usalama ndani ya mauaji ya waandamanaji. Maoni yake Rafael Ngalanda. Galaxy pale hivyo tofauti wa sikupati pale. Vizuri. Hassan Mlacha pale hivyo wakoloni Moshi Tanzania. Asante sana Radio 14 Africa, nawapata vyema tokea mjini Moshi. Kwa kweli hapo Moshi ni maeneo pale vya Wachaga. Kilimanjaro ukiwa Arusha unasema mjini, unasema naelekea Kilimanjaro hapo hivi basi ndio kwa Wachaga pale Moshi. Natumai nilishafika hapo napaelewa vizuri sana. Kwa kweli hotuba ya Rais wa Kenya William Samoei Ruto bila kuguzia mauaji ya polisi jana kwenye maandamano ni kuonyesha jinsi sikuelewi hapo vile vile. Lakini ndio namna hiyo, maoni yako ndo hayo, inabidi niweze kuyachuja chuja. Ndio maana tunasema viongozi kutoa hali ya Arusha kipindi kigumu katika uongozi wake, lakini ndio wajibu wa kiongozi, na usipowajibika Kenya, Wakenya wanakuwajibisha.
Ray Chuma anasema Ruto is most intelligent man. Hapo hivi kulikuwa na wageni, angezungumzia hayo, ndio maana hapo hivi anazungumza hivyo. Mfido anasema at some point wa Kenya mnalikosea sana taifa lenu. Imagine kuna watu wanaibiwa biashara zao kwa kisingizio cha maandamano na mnachukulia poa tu. Si support watu kuuawa, lakini pia si support hizi vurugu zinazozidi kudidimiza maisha ya watu na biashara yao. Mfido anazungumza hivyo. Ni taarifa ya habari pote pale ulipo. Iwapo basi unaungana nasi, ni wakati ambapo basi taarifa kuu ni kwamba saa chache baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kusema mkataba wa usitishaji vita kati ya Israeli na kundi la Hamas utapatikana hivi karibuni, Qatar iliyo miongoni mwa wapatanishi imeashiria kuwa mambo bado magumu. Hilo limedhihirika zaidi baada ya waziri mmoja wa Israeli kumtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwarudisha nyumbani wawakilishi wanaohudhuria mazungumzo ya kusitisha vita huko Doha. Ripoti kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinasema imani na za itikadi kali hasa za kidini zimesambaa kwa kasi kwenye magereza ya nchi hiyo. Wafungwa waliokuwa wapiganaji wa makundi ya itikadi kali kati ya ADF wanachanganywa na wafungwa waliotoka uraiani na wanayageuza magereza kuwa uwanja wa kusambaza fikra za kutenda ukatili. Katika hali isiyotarajiwa, Rais William Samoei Ruto wa Kenya leo Jumanne ametoa hotuba ya kwanza hadharani bila kuzungumzia chochote kuhusu maandamano iliyoitikisa nchi hiyo siku ya Jumatatu na ambayo ilisababisha vifo vya watu zaidi ya 10. Alikuwa amewakaribisha ikulu Nairobi katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon pamoja na rais wa Senegal Macky Sall. Kwenye hotuba yake hakuguzia kabisa vurumai iliyoikumba nchi hiyo. Ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeelezea wasiwasi wake kuhusu maandamano ya siku ya 7/7 nchini Kenya, ambapo makumi ya raia wameuawa na wengine kujeruhiwa. Katika taarifa yake siku ya Jumanne, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa ya haki ya binadamu Volker Turk alilaani ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Kenya na kuahidi kutoa msaada kwa Kenya katika kutatua changamoto za katika uchunguzi. Turk ametoa wito wa utulivu, kujizuia na kuheshimu uhuru wa kujieleza, kujumuika na kukusanyika kwa amani. Kamishna mkuu pia alihimiza mauaji na ukiukwaji wote wa haki za binadamu kuchunguzwa haraka, kikamilifu, kwa uhuru na kwa wazi. Wakati wa maandamano Julai 7 mwaka huu, polisi waliripoti kwamba raia 11 waliuawa na 567 walikamatwa. Pia jeshi la polisi NPS sema maafisa 52 na raia 11 wamejeruhiwa. Magari 12 ya polisi, magari matatu ya serikali na magari manne ya raia yameharibiwa. Maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya 7/7 yaliwadia baada ya wiki mbili tu baada ya raia 15 kuuawa Juni 25, Wakenya walipoandamana kukumbuka mauaji ya zaidi ya watu 60 wakati wa maandamano yaliyoenea ya kupinga ushuru Juni mwaka 2024. Na hatimaye idadi waliofariki kutokana na mafuriko yaliyotokea katikati mwa jimbo la Texas, Marekani siku ya Ijumaa sasa imepanda zaidi 100 na idadi isiyojulikana ya watu hawajulikani walipo. Vikosi vya utafutaji na uokoaji vinapita kwenye kingo za mto iliyojaa matope huku wakiwa na mvua na ngurumo katika eneo hilo, na matumaini yanazidi kufifia ya kupata manusura wengine siku 4 baada ya janga hilo. Camp Mystic, kambi ya mapumziko kwa wasichana wa Kikristo, imethibitisha kuwa wasichana 27 na wafanyakazi ni miongoni mwa waliofariki dunia. Wasichana 10 na mshauri wa kambi bado wamepotea. Wakati huo ikulu ya Marekani imekataa hoja kwamba kupunguzwa kwa bajeti katika huduma za kitaifa ya hali ya hewa kumechochea kutatizika kwa juhudi za harakati za haraka za uokoaji. Takribani 84 ya waathiriwa, watu wazima 56 na watoto 28 wamefariki dunia katika kaunti ya Kerr ambapo mto Guadalupe ulijaa maji kutokana na mvua kubwa kabla ya siku ya Ijumaa. Watu wazima 22 na watoto wapatao 10 bado hawajatambuliwa, imesema ofisi ya polisi ya kaunti. Wakosoaji wa utawala wa Trump wamehusisha janga hilo na kupunguzwa kwa maelfu ya wafanyakazi wa NWS. Ofisi ya NWS iliyohusika na utabiri katika eneo hilo ilikuwa na wafanyakazi watano waliokuwa zamu wakati dhoruba za radi zilipotokea Texas Alhamisi jioni. Msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt alipinga majaribio ya kumlaumu rais. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunaelekea katika kipenga cha michezo. Katika kipenga cha michezo, goli la Saratoru Traore katika dakika za lala salama za kipindi cha kwanza ilitosha kuwapa Mali ushindi mwembamba dhidi ya Tanzania Twiga Stars katika mchezo wa kundi cha. Timu hizo zilicheza mchezo wao wa kwanza kwenye fainali ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka 24. Ulikuwa mchezo wa tofauti kwa kila timu. Mali waliweza kutumia kasi na nguvu dhidi ya Twiga Stars uliocheza kwa mtindo wa pasi na taratibu, wakijaribu kutafuta nafasi kwa subira. Hata hivyo, Tanzania walikosa makali na kutumia vyema na kumalizia mashambulio yao. Mchezo huo ulichezwa katika uwanja wa Berkane mbele ya mashabiki wachache sana na kwa ujumla haukuwa wa kusisimua sana. Goli pekee la mchezo huo lilifunga dakika ya kwanza ya muda wa nyongeza kipindi cha kwanza kupitia kwa kiungo Sarato Traore aliyefunga kwa shuti la chini kutoka ndani ya eneo la hatari baada ya walinzi wa Tanzania kushindwa kuokoa mpira wa adhabu kwenye eneo lao. Mali maarufu kama Female Eagles walipata nafasi nyingine nzuri ya kufunga. Aissata Traore ambaye alimaliza kwenye mechi akiwa amefungwa bandeji kichwani peke yake alipoteza nafasi zaidi ya moja za wazi. Katika kiziba mkonga cha sasa, usitamani kumjua mtu kupitia maneno ya wengine. Huenda usimwelewe maisha yako yote. Mjue mwenyewe. Usitamani kumjua mtu kupitia maneno ya wengine. Huenda usimwelewe maisha yako yote. Mjue mwenyewe. Ndio maana kila wakati mi husema, ukitaka kujua tabia za mtu, mjue rafiki yake. Na hicho Ndicho kiziba mkonga cha sasa.